Tuzungumze soka alafu tusizungumze vitu ambavyo hatuvifahamu, lakini nianze tu kusema kwamba Yanga na mechi moja ngumu sana, ambayo mashabiki wa Yanga inawezekana wasikione hicho kitu, lakini mimi kama mchambuzi binafsi nafahamika Generator, ninasema ukweli kwamba Yanga wana mechi ngumu sana, na ugumu unakuja kwa sababu Young Africans wenyewe wana alama 4 katika kundi lao na wakiwa wameshuka dimbani mara 4. Sasa fikiria wameshuka dimbani mara 4 alafu wana alama 4. Lakini TP Mazembe pia sasa wameshashuka dimbani mara 5 wakiwa na alama 2. Na hii inakuwa ni mara baada ya kufungwa na MC Alger bao 1 kwa mtungi, bao ambalo lilifungwa kwa mkwaju penalty dakika 35 hapo. Unaona sasa mara baada ya matokeo yale yanayofanya mchezo kati ya Young Africans na Al Hilal ya Sudan kuwa mchezo mgumu sana, kwa sababu umemtizama Ibenge alichokizungumza. Yeye anasema ni mchezo wa kurelax sana, mchezo ambao anauona kwa sababu wao wameshafikisha alama 10 katika kundi lao, manake wao tayari hawana cha kupoteza, wapo katika msimamo, wapo katika kilele, na kitu ambacho amekizungumza Ibenge ni wazi anachokizungumza, anasema kwa asilimia kubwa, kwa asilimia zote wao wameshavuka, na kama wameshavuka maana yake wanacheza kwa sababu ya kuwapa furaha mashabiki wao wa Sudani, ingawa mchezo unachezwa katika uwanja wa neutral Tunisia, lakini tayari hapo katika uwanja huo unaona Al Hilal ya Sudani imeshapata matokeo kadhaa. Hii ina maana gani? Kwa sababu tayari wameshaufanya ni kuwa ni uwanja wao wa nyumbani, lakini Young Africans wenyewe wanakuwa ni wana pressure kubwa, wana mchecheto mkubwa, kwa sababu wao ndio wanahitaji kuwa na alama 3 muhimu pasipo kupata sare. Kwa nini alama 3? Kwa sababu ana alama 4 sasa hivi. Kwa kama akimfunga Al Hilal kesho, manake anakuwa na alama 7. Sasa alama 7 bado anakuwa nyuma ya MC Alger ambaye ana alama 8. Kwa hiyo mchezo wa mwisho Young Africans anatakiwa amfunge MC Alger, sio sare tena, kwa sababu anatakiwa apate matokeo makubwa, lakini vile vile pia asubiri kuona ni mchezo wa namna hiyo, lakini moja kwa moja ugumu unakuja kwa sababu Al Hilal ya Sudani tayari wanaijua Young Africans, na kocha Ibenge ndiye kocha ambaye hajawahi kufungwa na Yanga tangu ameanza kufundisha soka la bara la Afrika. Maana yake ni nini? Ni kocha mkubwa, kocha ambaye alifundisha AS Vita na wakati huo akaifunga Young Africans. Ni kocha ambaye alikuwa akija Tanzania anafanya makubwa. Ni kocha ambaye alikuwa kila akicheza na Young Africans lazima aifunge. Tumeona sasa hivi amecheza wakati akiwa na Al Hilal ya Sudan, walikuja kwa Mkapa Dar es Salaam, na nafikiri ndio mchezo wake wa kwanza yeye akiwa amefundisha Al Hilal ya Sudan, wakiwa katika ardhi ya kwa Mkapa Dar es Salaam, suluhu ya bila kufungana katika ule mchezo. Na baadaye Young Africans waliposafiri kuelekea kule Sudan wakafungwa bao 1-0. Kwa hiyo Yanga ikaaga mashindano. Lakini pia katika hatua hii sasa, mara hii nakumbuka ile Yanga wakati huo ndio ilikuwa Yanga ya moto kwelikweli. Yanga ambayo ilikuwa ina kila mchezaji ambaye anahitajika kucheza katika klabu ya Yanga, basi Yanga ilikuwa inafanya vizuri. Lakini waliondoshwa patupu mbele Al Hilal ya Sudan. Na hata safari hii pia Young Africans imekutana na Al Hilal ya Sudani, wenyewe pia wakiwa katika sio uhalisia wao hapo mwanzoni, sio katika ubora wao ambao waliwahi kuwa nao, kwa sababu ikumbukwe kule walipokuwa wanacheza kwenye nchi ambao wanacheza wanaongoza ligi, lakini pia hawachezi na mashabiki wao wakiwa nyumbani. Lakini walikuja kwa Mkapa Dar es Salaam, tulikuwepo wote kwa Mkapa, tumeshuhudia ule mchezo, Young Africans akisota bao 2 kwa mtungi. Bao la kwanza limefungwa na bao la pili likifungwa dakika za ala salama kabisa. Na mwisho wa siku uwanja wote, mashabiki wote wa Young Africans walikuwa na mchecheto, walikuwa na pressure kubwa, kwa sababu Ibenge alionyesha ni kocha namna gani. Na huyu ni kocha ambaye sio tu Al Hilal ya Sudani ndio imemtaka yeye kuwa kocha, lakini ikumbukwe pia hata timu za Tanzania. Kwa mfano, kuna msimu fulani Simba ilichanga sana karata zake kumpata Ibenge, lakini ofa yao ikawa ndogo.
Young Africans pia nao walijitokeza kutaka saini yake kocha huyu mkubwa, ofa yao pia ikawa ndogo. Azam FC wanalambalamba siku za hivi karibuni walichanga karata zao vizuri kumpata Ibenge, ofa yao pia ikawa ndogo. Maana yake ni nini? Ni kocha mkubwa, kocha ambaye analijua vizuri soka la Afrika, kocha ambaye anajua kwamba mbinu za kuweza kupata matokeo. Na ndio maana unaiona Al Hilal ya Sudani si kwamba ina wachezaji bora zaidi wa Young Africans. La hasha. Nikiangalia wachezaji wao na golikipa wao namba 1 ni golikipa wa timu ya taifa namba 3 kule anapotoka. Lakini muangalie golikipa wa Young Africans Djigui Diarra, golikipa bora wa Mali misimu kadhaa sasa hivi amekuwa golikipa ambaye anaanza, lakini golikipa wa Al Hilal kwao ni golikipa wa 3. Maana yake ni nini? Ni kwa Yanga ina wachezaji wenye quality ya hali ya juu, lakini linapokuja swala la kuweza kupata matokeo, Ibenge anaweza akaibiti Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ni kocha ambaye anamzidi Sidi Ramovic kimbinu, anamzidi Sidi Ramovic kimafanikio, anamzidi Sidi Ramovic kwa kila kitu, hususan kwenye kulijua soka la Afrika. Na ndio maana unamuona Sidi Ramovic wakati anatoka Afrika Kusini katika klabu yake ya Galaxy ile, manake ilikuwa inaburuza mkia, na hata alipokuja katika ardhi ya Tanzania hakuna aliyejua kwamba pengine angeibadilisha Young Africans ambao kwa sasa wanasema soka la gusa achia twende kwao linaanza kuonekana. Kwa hiyo Sidi ameleta mpira fulani, wenyewe wanakwambia soka la Kijerumani, lakini hilo soka la Kijerumani linashindwa nguvu na soka la Kikongo ambalo Ibenge tayari ameshatawala soka la Afrika. Aliweza kuzisaidia timu za Kongo kwa miaka mingi kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika, hususani AS Vita amefanya vizuri miaka mingi, lakini mwisho wa siku huyu Ibenge amekuja pia ili uone kwamba ni kocha ambaye anakuja kimbinu. Tulikuwa pale uwanja wa KMC Complex wakati akilazimisha sare ya bao 1-1 na wekundu wa Msimbazi Simba, kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri. Simba walianza kushinda, lakini akaja kuchomoa. Alipokuja kuhojiwa katika ule mchezo wa kirafiki akasema Simba wanavyocheza mechi za kirafiki tofauti na wanavyocheza mechi za kimataifa. Lakini alikuja kupata somo la Afrika, Dar es Salaam ama soka la Tanzania. Alikuja kupata testi ya Tanzania, ligi ya Tanzania, NBC Premier League inachezwaje, ubora wake ukoje. Ndio maana alikuja kufanya hivyo, na ndio maana unaona amewabiti Yanga mechi ya kwanza, lakini inakuja mechi ya pili pia anataraji kuwabiti. Sasa nizungumze tu, ukimwangalia Ibenge alichokizungumza leo, nadhani wote wamekiona. Amesema kwamba kwa asilimia kubwa anaenda kutumia wachezaji ambao walikuwa wanatokea benchi, wanatokea sub, yani sio wale wachezaji ambao walikuwa wanaanza kwa kikosi cha kwanza. Anachokimaanisha mama, anachokiashiria ni kwamba anataka kutunza nguvu kwa wachezaji wake wenye quality wale, yani kikosi cha kwanza, kusubiri mchezo ama michezo ya robo fainali, ndicho anachokimaanisha. Lakini sasa hawa wachezaji ambao wanatokea sabu wenyewe ndio wachezaji ambao pia waliifunga Yanga, ndio wachezaji pia ambao wamepata matokeo, ndio wachezaji ambao waliingia, wakiingia wanafanya makubwa kuliko hata wanaoanza. Kwa hiyo hapo ni kwamba inawezekana pia kwanza akafanya hivyo ama asifanye hivyo, kwa sababu yeye lengo lake kama alivyozungumza, anataka kuwapa furaha zaidi mashabiki wa Al Hilal, hususan kule nchini Sudan wanaposhinda, hata kama wamevuka tu robo fainali, lakini wao wanaposhinda maana yake wanatengeneza furaha kwa mashabiki wao, na hakuna hata kocha ama mchezaji yote ambaye anatamani siku moja aweze kuwapa uchungu mashabiki wake. Kwa hiyo Ibenge anakuwa kocha ambaye anataka kuwini kwa namna hiyo. Ameshavuka robo fainali kwenda, lakini anataka kuifunga Yanga ili kudhihirisha kwamba furaha bado itabaki kwa wana Sudan. Sasa ugumu unakuja katika mchezo huu kwa namna gani? Yanga inakuwa na pressure zaidi kuliko Al Hilal kwa sababu wenyewe wameshavuka, na hao wanaweza wakacheza mfumo fulani kama wa mazoezi tu, lakini Young Africans wenyewe watakuwa wanacheza kimbinu, hata sare kwao bado sio nzuri. Ili waweze kutinga robo fainali, maana yake wanatakiwa kushinda michezo yote miwili iliyobakia. Wamtwange Ibenge ya Al Hilal, lakini pia wamtwange MC Alger. Na MC Alger ukiangalia na alama zake 8. Kwa hiyo anachotaka sasa hivi naye pengine kuja kushinda mchezo wake anapocheza na Young Africans. Kwa hiyo hii sasa inaleta mchezo kuwa mgumu sana, mchezo kuwa na tahadhari kubwa, na inawezekana hichi ambacho anakizungumza Ibenge pia kisitokee, kwamba ameeleza kutakuwa na wachezaji wengi ambao wanatokea sabu ndio wataanza kwa kikosi. Lakini nani anaamini hiyo? Isije ikawa pengine ni mbinu Ya kuwafanya Young Africans waanze kubweteka, wajue kwamba tunapoingia pale sisi wana Yanga itakuwa fresh, itakuwa vizuri. Mwisho wa siku wanaingia wanakutana na kikosi kile kile cha kwanza ambacho kinaweza kikawaathiri zaidi. Kwa hiyo tukiwa tunamaliza kama dakika 3 hizi za mwisho, tuwaambie tu mashabiki wa Young Africans, si mchezo mwepesi hata kidogo. Ni mchezo ambao wanatakiwa wavuje jasho zaidi. Na najua Yanga kama wakiamua kucheza vizuri, kucheza katika ubora wao ule ambao tunaujua, ni wazi wanaweza kupata matokeo. Lakini wakicheza kwa namna ambavyo wamecheza kwa Mkapa Dar es Salaam, wanaweza kuogelea hata bao 3. Kwa sababu ukimwangalia Zu Pacome, Pacome ni mchezaji ambaye kuna mechi atakupa 100%, lakini kuna mechi ambaye atakupa kwa 40%. Mfano Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa namna hiyo pia. Kuna mechi atakupa 100%, kuna mechi atakupa 40%. Njoo kwa mtu kama nani? Baka sasa hivi pia amedrop pale nyuma. Kazi zake kubwa ambazo amekuwa akizifanya msimu uliopita, msimu huu hazifanyi tena vizuri. Ndio maana unaona Dickson Job anahangaika zaidi kusogea mpaka katika nafasi ya Baka ili kuondoa zile changamoto zake na makosa yake. Kwa hiyo Yanga inabidi wavuje jasho zaidi, wakimbie zaidi ya Al Hilal ya Sudan, pasi zao wasipoteze, wapige accurate pasi ambazo zitawafanya moja kwa moja wale Al Hilal kuwa watumwa. Maanake wao wanaweza wakaingia kama mazoezi, lakini wanakuja golini. Na wale wamekuwa ni watu sio kutaka kumiliki sana mpira, wanaweza wakawaachia mpira Young Africans wacheze wao, alafu wao wanapokuja na kuja kufinish kupata matokeo. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, mchezo ambao unajenga katika taswira fulani mzani ambao Young Africans inataka kwenda robo finali, lakini mzani ambao Al Hilal yenyewe inataka kuwapa furaha mashabiki wao. Nadhani ni haya ambayo tumekuletea katika uchambuzi huu kwamba Young Africans yenyewe mchezo wao hauwezi kuwa mwepesi sana sana sana. Ni mchezo mgumu, mchezo ambao inabidi wavuje jasho sana ili kuweza kupata matokeo.
Pengine sasa kwa kuhitimisha, mchambuzi unamwambia nini sasa kocha huyu wa Yanga ili ahakikishe kwamba mechi ya kesho anapata matokeo pengine?
Sidi Ramovic ambacho tunamshauri kwa sababu yeye ni kocha, maana yake ana mbinu nyingi zaidi za kiufundi, awaheshimu zaidi Al Hilal ya Sudan, kwa sababu anaweza akaingia akasema anataka matokeo, alafu kumbe nao Al Hilal wanataka kuiadhibu Young Africans. Kwa hiyo anakuja kupata ugumu, kwa sababu ushawahi kukutana na mtu ambaye anakimbiza mwizi huko amevaa taulo. Sasa hiyo Sidi inaweza ikumtokea. Yaani unakimbiza mwizi, maybe ameiba laptop, ameiba simu, alafu umevaa kikoi, maana kitadondoka, utachutama. Sasa hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo Sidi inabidi kwanza aingie katika mfumo wa kujilinda zaidi, aifanye Young Africans kuanzia safu yake ya ulinzi iwe bora zaidi. Ukiangalia kulia kule hiyo Kouassi, lakini pia kushoto kama ni Boka ama Kibabage ama kama ni nani, na Kibwana sasa hivi pia naye amerejea, afanye vizuri. Lakini ukija hapa katikati katika mabeki ambao wakabaji, ukimwangalia Baka, Dickson Job na nidhamu kubwa. Ukija pale kati viungo wakabaji kina Khalid Aucho wafanye vizuri. Katika viungo washambuliaji kina Maxi, kina Pacome, kina Aziz Ki wahakikishe wanatumia nafasi vizuri. Yaani sehemu ya kudribble ball basi udribble, lakini sehemu ya kuachia achia. Watumie ule ule mfumo wa gusa achia twende kwao, lakini wahakikishe wanajilinda zaidi, kwa sababu usipojilinda Yanga wakianza kutanguliwa bao watachanganyikiwa, kwa sababu watakuwa na mlima mkubwa zaidi wa kupanda ambao hawawezi kuhitimisha safari yake.